Zuchu akiachana na Mondi na Zuchu ndo anakuwa kaishia hapo. Maana kusema eti Zuchu mzuri sana mrembo sana kama warembo wengine sio kweli. Sasa bwana, mimi nataka niondoke babu.
Kwanza ngoja ngoja basi. Mbona unataka tugombane hapa interview iishe?
Ah, siwezi kugombana interview ikaisha hapa. Wewe ndo unataka kuleta ugomvi katika interview. Mimi sina maana hiyo.
Sasa mbona unaita ugomvi?
Mpenzi wangu ananipigia simu niende nikale chakula kishaiva nyumbani, mimi mwenyewe ndo wale wale.
Tulia sasa. Au Zuchu ndo kaachwa? Sasa nani kamwacha mwenzake? Niko na brother Niva hapa. Tunafahamu ameshakuwa akizungumza mambo mengi sana, sisi tushafanya naye interviews nyingi sana ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana. Kuna maneno akiongea watu wanaelewa. Niva Super Mario.
Niambie Mnyamwezi.
Kwema.
Bwana kwema kizazi mwanangu.
Maisha yanaendaje?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha yako vizuri sana kiupande wangu. Yaani kiupande wangu maisha yako poa na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Okay.
Kila kitu kiko sawa. Bila kumwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu mzee, huwezi kufanikiwa.
Au tupige zile interview za watu, saa yako hiyo gharama yake shilingi ngapi?
Mimi saa yangu nimenunuliwa na mwanamke wangu bwana. Yaani sitaki niongope ongope eti kwamba sijui saa bei gani si a a.
Dola 2000.
Mimi saa nimenunuliwa na mpenzi wangu. Yeah.
Ukiangalia makadirio kama dola elfu ngapi?
Sijui chochote mimi najua kuvaa tu yani Mnyamwezi. Yaani mimi najua kuvaa, yani kusema eti niseme eti bwana hii saa sijui hii ni dola sio mimi nimetoa zawadi kama zawadi Mnyamwezi bwana, baby zawadi yako hiyo. Nimeifungua kwenye box, nimeitia mkononi, nikiangalia naona yes, maisha yanaenda kibati.
Sawa. Brother Niva, tunakuwaga tunazungumza mambo mengi sana ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii, and of course wewe ni mtu ambaye umekuwaga ukitoa maushauri na vitu kama hivyo, na kuna vingine huwa unatabiri vinakuwa. So tunataka tuzungumze hili ambalo limetokea. Zuchu aliandika waraka akasema kwamba wameamua kuachana, yani maamuzi yaliyofanyika ni ya kiutu uzima. Yeye pamoja na Nasibu Abduli wameamua kuachana kwa wema kabisa, kila mmoja aendelee na maisha yake. Baada ya hiyo posti kumeibuka mambo mengi sana. Kabla mambo hayajaibuka hayo ambayo yameibuka, tuzungumze hili. Diamond na Zuchu kuachana. Wameshaachana mara nyingi sana, na this time tena wameachana. Ni kwa wewe ambaye kama brother, kwa sababu una vitu vingi ambavyo unavifahamu kwenye industry. Kweli wameachana hawa washikaji?
Ah, watajua wenyewe, waachana wasiachana watajua wenyewe kwa sababu mwisho wa siku mapenzi ni ya kwa wao wenyewe. Wale ni watu wa drama. Hamna mtu Zuchu hawezi kuachana na Mondi. Wala Mondi hawezi kusema eti amwache Zuchu akachukua mwanamke mwingine ambaye anaweza akamkosti magharama makubwa. Mondi ujue ni mbaili. Alafu anapenda utilili, yani ule wa bure bure. Kwa Zuchu pale kampata.
Kwa Zuchu anapata bure.
Anapata bure ndio. Sasa mtu ana invest kiasi gani pale? Watu kuniambia investment ana invest Mondi kwa Zuchu. Japo ndio ni mdogo wangu, anaweza akarudisha? Hawezi. Unajua wanawake ukishawatendea wema, unafikiri atakulipa kipi ambacho anahisi yeye akikulipa ataona akakulipa? Tunaelewa hapo. Yaani wewe ndio umemfanyia wema mwanamke. Mwanamke ile kwambia asante ni alizike, aone asante hii kwa kile alichokifanya nimeamua kumpa asante. Unafikiri itakuwa nini nini? Atachukupa.
Watazamaji wao unajua itakuwa nini?
Au usiwasingizie watazamaji kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa pia kwamba ni kitu gani ambacho ndio kitakiwa ndio kiwe kime kama mtu kampa asante. Kwa hiyo ile kama akashampa asante, kwa asante amegana asante, asante ndio ile asante ndio tendo tendo wapo tena na tena.
Na tena.
Kwa Zuchu pale ana enjoy, Mondi kwa Zuchu ana enjoy, Zuchu kwa Mondi ana enjoy. Kwa hiyo wasituletee drama zao za kujifanya wameachana, uharaka mwingi, wivu. Kwenye mapenzi ni kawaida. Lakini Zuchu hawezi kuachana na Mondi. Akiachana na Mondi na Zuchu ndo kaishia hapo. Tupo.
Sasa hapo sasa.
Ndio Zuchu akiachana na Mondi na Zuchu ndo anakuwa kaishia hapo. Mimi namjua.
Kwenye upande upi sasa?
Ah, kwenye upande wa kila kitu mapenzi si yana bifu bro. Mapenzi yana bifu. Wewe usiniambie mimi na wewe tumekuwa wapenzi alafu ni dunia inajua mimi ni wewe ni wapenzi alafu nishakusogeza ushafika sehemu fulani. Alafu eti nikuone eti mimi nilokusogeza ufike sehemu fulani nikuone eti ndo tumeachana alafu una enjoy na mtu fulani. Yaani unao pia unaweza kaamua kumchukua boya. Maana Zuchu sasa hivi hata akisema anaachana na Diamond, akaamua kuwa na mwanaume mwingine aina yoyote bro, huyo mwanaume ata trend.
For sure.
Hata akuchukue wewe mzee, siku hiyo hiyo DM ina damu yule mdogo wangu.
Sio wewe. Mapenzi hayana udogo.
Mimi yule ndugu yangu kabisa.
Ni ndugu.
Ndugu kabisa.
Sawa. Wewe umezungumza kwanza kabla tujaenda kwenye huo ndugu, umezungumza hapo kitu kimenishtua kwamba inawezekana kwamba Zuchu kuachana na Diamond Platnumz inaweza ikawa ni mtihani zaidi, kwa sababu akiachana na Diamond Platnumz habari yake itakuwa imeishia hapo.
Yeah. Yaani lazima iishe, itakuwa imeishia hapo. Huo ni ukweli. Mimi najua mioyo ya binadamu, hususan mwanaume. Yaani ni heri mwanamke amwache mwanaume Kuliko ni mwanaume, no, ni heri mwanaume amwache mwanamke, sio mwanamke amwache mwanaume.
Sio mwanamke.
Yaani siku zote we chunguza mapenzi ambayo mara nyingi yanakuwa na visasi vibaya sana na yanakuwa na kuoneshana mambo mengi sana mabaya. Ni mahusiano ya mwanamke kumwacha mwanaume. Yaani kuna mwanaume mwingine anakausha kabisa hivi tap, fresh.
Fresh.
Baadaye unakuja kusikia mtu anaweza akakausha hata miaka miwili mitatu, kumbe mtu ana
Kinyongo.
chake moyoni kwamba haina noma, nitapokutana naye nimekumaliza.
Sawa.
Lakini bora tu mwanaume amwache mwanamke, bwana mimi sitaki bwana, bwana tuachane bwana, fresh fresh, poa poa bwana, yeye poa kimpango wako. Hata akimkuta sehemu na mtu wala hawezi kuumia kwa sababu bwana vipi Rudua ashaachana naye, ndio yuko na mchizi, demu ameusha, achana naye, shamwacha, amesema anatafuta mwingine. So ile tukaachwa mwanaume mwanamke kamwacha mwanaume, afu mwanaume anamwona mchizi ana ball na udemu wake. Kuna bonge moja la bifu alishagi. Yaani lazima tule mwanaume atamfanyia kitu huyo mwanamke. Kwa hiyo isitoshi kama Monde nani dada anavyosema hivi kwamba eti yeye na Monde wameamua kuwa mbali mbali. Monde Mswahili ni yule mtoto wa Kiswahili kweli kweli. Yule Mswahili kabisa.
Atampoteza.
Yule Mswahili kabisa. Si umeelewa? Mimi namuelewa yule dogo, ni Mswahili kabisa. Kama video inatakiwa itoke labda sijui ya Zuchu mwezi ujao, itapigwa mwakani ndio itatolewa. Sijui Zuchu katoa nyimbo bana, pale kuna ratiba pale Wasafi. Sijui Zuchu katoa nyimbo, anatakiwa release, subiri kwanza atoe Mbosso. Yaani visa vitaanza tu. Bwana vipi? Ah, bado subiri. Bado subiri, wewe enjoy kuenjoy tu, shida iko wapi kwani show party? Si ni nini? Sijui Zuchu anataka kwenda sijui kufanya shopping za tulia kwanza. Yeye mwenyewe ataona kimenuka.
Hapa kimenuka. So kwa maana hiyo tuseme Brother Niva ni kwamba kwa faida ya Zuchu kimuziki na level ambayo ameifikia, asijichanganye kuachana na Diamond.
Ana asijichanganye kabisa, mimi namshauri. Asije akajichanganya kabisa. Mimi namshauri. Mimi namjua na wajua pale wangapi pale walikuwepo? Haya wako wapi? Utajikongoja nje ya pale, lakini bado nje ya pale heshima kubwa ukiwa pale. Ukitoka pale heshima inaondoka. Labda uwe ugangamale kabisa kabisa. Sababu pale Queen Darling yupo Wasafi au hayupo mimi sijui. Kile kipindi Queen Darling Diamond ni kaka yake, kipindi kile baba moja ulikuwa wanavyokuwa anaenda speed na muziki. Kile ngato tulivyojua kuna mzee Nyange, dada sasa hivi hatumsikii. Yaani huyo ndo ndugu tu huyo. Yaani huyo ndo ndugu. Iwe siwe ni ndugu kwa sababu tayari walishaishi.
Sure.
Huyo ndo ndugu tu. Kagundua kumbe sio ndugu yangu, ndo karudisha hatua moja nyuma ya mguu. Sembuse Zuhura, sio ndugu yake, wameshare viungo vya uzazi, alafu amletee dharau. Ah, we Zuhura asilete upumbavu. Bado tunahitaji muziki wake kusikiliza. Ndio mimi sio timu wao, lakini muziki bado wake tunaendelea kusikiliza, tunamhitaji kumuona, mara la sivyo atatafutwa mtu atakuja kupress sehemu yake.
Chap.
Hey.
Hataamini.
Hata amini inaenda kuwa ni promo ya fasta siku mbili tu shaka shakuwa star. Mara wale mashabiki wa Zuchu wale wale wanahamia tena kwa huyo mpya, mara ngoma ngenge, shughuli imekwisha. Pigwa pini kila kona.
Habari ya Zuchu inaishia hapo.
Inakuwa imeishia hapo. Yaani pale Zuchu, yani Mondi kumchukua mtu wa kumpress nafasi ya Zuchu, yani ni swala la sekunde.
Dakika.
Yaani swala la sekunde, sio dakika 1 kuanzia sasa hivi wewe utakuwa msanii wa kike wa WCB, tunaanza kupromote.
Cha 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 cha.
Akiposti tu naye ingizo lipya Wasafi.
Watu wa Zuchu wanamsahau.
Yaani hata kama alikuwa Zanzibar kalala atapanda hata ndege hajaombe msamaha, anajua tayari sasa indicator yake ishaletwa. Yeah, kwa asijichanganye, mimi namshauri.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekiposti Zuchu,
Afute tu, afute. Otherwise iwe ngoma inasema hivyo. Maana wakai kutoa nyimbo pamoja. Sasa tumeachana.
kwa sababu unajua imekuwa ndio maana nikakwambia kuna mambo mengine kwenye mitandao yameibuka baada ya Zuchu kuposti ngoma yake hiyo mpya ambayo inapatikana kwenye albamu yake. Kuna shabiki akawa amesema bana, sisi umetuambia ni kiki na vitu kama hivyo, unazingua, akawa amemtukana Zuchu, na yeye akamjia juu akamzingua sana, azifu yuko serious kabisa kwamba yeye na Diamond wameachana. Baadaye baadaye Zuchu akawa ameifuta hiyo posti. So Zuchu pia amekuwa na kasumba ya kuwa anatukana mashabiki na vitu kama hivyo. So kwa hili ambalo linaendelea yeye pamoja na Diamond Platnumz, kama likiwa serious, Niva unasemaje? Kama likiwa ni ukweli, Niva unasemaje?
Zuchu bye bye kwenye muziki.
Kama ilikuwa ni kweli Zuchu bye bye kwenye mziki, nisikufiche. Atachukuliwa tu mtu pale, lazima aekwe badala yake, lazima. Kwa sababu nadhani utambua kiburi kakitoa wapi, kwa sababu tayari kashakuwa star na endorsement za kutosha, tayari ana nyimbo nyingi za kutosha, tayari ana albamu za kutosha, lakini sio mali yake. Yaani ilivyo WCB, unaweza ukaona hivyo vitu ukiwa WCB, ukitoka sio mali yako. Lakini sasa unaweza nawe ukiwa ukaamua kwenda kutaka kufanya lebo yako na nini nini, tayari ushakuwa mkubwa. Kwa ili wasifikie huko, ushakuwa kiburi hivyo, watakuitikia tu sawa, lazima kutafutie mtu akuwekee.
Okay.
Si umeelewa? Yaani lazima akuwekee mtu.
Chapwa.
Yaani chap kwa atangazwe fast ti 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 de. Alafu yule anazidi kwenda kipindi hiyo unazidi kushushwa. Kule anazidi kwenda wewe unazidi kushushwa. Mpaka nafika hata wewe unabaki kwenye utop pale pale tap, wewe vipi si Zuchu ule kuisha.
Kwa hiyo watazamaji, kama ambavyo wanasema Niva bana, Zuchu asijichanganye. Sawa, sasa
Asichanganye kile kilinge. Zuchu pale ipo kilingeni mzee. Kuna Uncle Shapte pale, Mama Dangote, kuna Sala, kuna Tale, kuna Fela, Mondi mwenyewe. Watu ambao wanajua dawa zote za mvuto. Unataka kuniambia Mondi utaanza kumuona anaenda kwa mganga? Washatumia dawa zote, wanajua dawa hii kazi yake ni nini hivi, ni sasa hivi ni kuagiza tu. Bwana wewe uko wapi? Hem tugee hiyo mperuperu sumu nini nini usimpilike pilike.
fulani ichanganye kidogo moja pointi tano.
Tunachanganya wenyewe viungu ndani. Nyenyenyenye. Shughuli imeisha. Gongo mayaiviza kubababake machumvi ya mawe wekwa pale kubababake majina yako andikwa hapo mwana sesele tengeneza kalipua bati.
Sasa kwa maana hiyo Niva unamaanisha kabisa kwamba mziki wa sawa, mziki wa Zuchu sawa hauna maana kama atatoka WCB.
Kile kilinge. Hauna. Hauna. Hauna maana kutoka Hawezi.
Kwa hawezi kusimama yeye kama yeye.
Wewe huwezi kutoka kwa kile kilinge. Kile kilinge. Baba baba.
Walitoka wakina Mavoko.
Wametoka kina Mavoko kwa sababu wale ni wa kiume. Unajua mwanaume mpambanaji. Mwanamke kusurvive ni ngumu sana akiwa amekosa mtu nyuma. Hata wao madada unaona wana push mandinga si manini manini manini. Yupo Mnyamwezi tu yani, hata kama akiwa maisha yake magumu lakini ananyosha goti kwa yule na anamshauri anasikilizwa. Iko hivyo. Kwa wale watoto wa kiume akina Mavoko wametoka ndio sasa hivi simuona imechukua muda gani?
Muda sana.
Simuona sasa hivi Mavoko ndo kidogo tunaanza kumuona anakuja kuja kidogo na hatuna uhakika je ujaji wake huu ataendelea kuja au atagailia kati.
Ana saishia njiani.
Umeona bwana? Haya Maniga hamo my family si unaona Mnyamwezi. Tupo kama hatupo lakini tupo tunasumbua. Si umenielewa? Haya mwingine nani anatoka WCB? Dada yake mwenyewe sijui. Yupo au hayupo? Au una voice dada yake yupo au hayupo kwenye dalili?
Atakuwa analea familia.
Yupo au hayupo?
Wapi WCB? Mimi na wewe hatuna majibu.
Kwani huna majibu sasa? Sasa ndo aeleweki yupo au hayupo?
Katikati hapo.
Wewe yupo katikati.
Sasa Zuchu ndo ajichanganye.
Ndo ajichanganye sasa. Watu kutoka mbali ambao wameshare uji wa Cerelac si nini, wewe mchukue mdogo wako kumuogesha si wamweka pembeni. Baba bake. Sembuse wewe ulotoka tu huko umekanyaga mboga kuja huku. Maana Zanzibar ukitoka Zanzibar kuja huku lazima ukanyage mboga, ukanyage mawingu. Una mawili, unakanyaga mboga, unakanyaga mawingu. Utachagua mwenyewe. Kwa hiyo pale asijichanganye. Wewe pale ni kilingeni, asijichanganye mama ya dadangu, wewe endelea tu kutoa ili na wewe kidogo uingiziwe. Maisha yaendelee. Au sio bwana? Tunafosiana fosiana.
Ndio ushauri wetu huo.
Ushauri wetu tu.
Okay.
Maana kusema eti Zuchu mzuri sana, mrembo sana kama warembo wengine sio kweli. Mdogo wangu yuko 50-50.
Ni
Sio sister du, sio mama, sio mshangazi, sio binti. Yupo. Sio umeelewa?
Chuchu saa 6.
Chuchu sio urembo bro. Yaani sasa na ile kwamba mtu anapenda mwanamke mwenye shape afu ana matumizi nayo. Unaona bwana mtoto chake alivyokuwa na shape, una matumizi nayo, unajua kuitumia kweli ile body unaweza kuitumia. Unaweza ukaitouch zile nyama ukazitouch vizuri zile, afu ukapiga vile upigaji ambao ukala maini kweli kweli, au ndo ile ile tu. Kuna dada kumenunua simu ya gharama kama ya kwangu, lakini unaisha kuingia WhatsApp na kuingia Instagram. Sasa mbona kuna simu ya kawaida tu.
Hamna cha maana.
Hamna cha maana. Yaani unanunuaje simu ambayo ina vitu vingi afu vitu vyenyewe vitumii? Sasa kujiumiza tu mwenye kichwa chako. Kwa ndo hivyo Mnyamwezi. Kwa mambo ya Zuchu yenyewe yashaisha, pale interview ishaisha.
Ngoja kwanza hatuja.
Nataka kuondoka, interview imekwisha. Zuchu akitoka WCB kafa kimziki.
Sikiliza.
Shughuli imeisha.
Sawa.
Na Mondi lazima ataipress. Sawa, akapenda mwenye kile kiwembe. Mwacha jikate. Mondi ni kama kitunguu. Ukila lazima kikutoe machozi. Kwa avumilie tu. Lakini Lost inakamilika, au sio bwana? Kikubwa nimeongea, lakini atulie.
Hivi nipa hapo hapo. Hivi mapenzi ya bosi na mfanyakazi Yanatengeneza au yanaharibu?
Ukitumia mapenzi ya bosi na usimuona kama Batazari bwana. Si wafanya kazi wake wale, mbona wameenjoy tu vizuri na hamna aliyelalamika. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo bosi na mfanyakazi, hiyo kazi ni kazi, mahusiano ni mahusiano. Mungu Bwana alivyoweka ndo vile. Yaani mahusiano ni mahusiano, kazi ni kazi. Haimaanishi tu kwa sababu ule ni bosi, ule ni mfanyakazi wake. Ngumu kusema eti usifanye mahusiano. Wewe unaijua ile nyama isiyofichwa ile. Kale kanyama achana nako Mnyamwezi.
Sio kwamba inaharibu brand.
Haiharibu brand yote, haiharibu brand ya nani hapo? Mondi ndio huyo anazidi kuwa Mondi. Zuchu ndio huyo anazidi kuwa Zuchu. Sasa hivi kidogo anaanza kuwa kiburi, anataka kutoka. Akitoka kuna watu wataingia.
Hauna za ndani, labda ana mpango wa kufungua hata lebo yake.
Sina na hata akifungua lebo sidhani kaitafika mbali. Nitajie msanii wa kike ambaye unajua ana lebo yake imemtoa mtu nani?
Zuchu Gang.
Zuchu Gang, hiyo Zuchu Gang iko tena inatoka wapi?
Kuna hii inaitwa ya Nandi, inaitwaje hii ya Nandi?
Imemtoa nani?
Siami.
Hawa wana Kenya waweke tu chumbani hapo, waweke tu bwana, chumba chenu hiki hapa, laleni hata wiki tu hapo. Siku ya tatu wanagombana. Uje useme tu bwana mimi niko busy bwana, mimi nataka niondoke babu.
Sawa, sawa. Ngoja kwanza, ngoja basi. Mbona nataka tugombane hapa interview iishe?
Ah, siwezi kugombana interview ikaisha hapa. Wewe ndio unataka kuleta ugomvi katika interview. Mimi sina maana hiyo.
Sasa mbona unaita ugomvi?
Mpenzi wangu ananipigia simu niende nikale, chakula kishaiva nyumbani.
Tulia sasa.
Mimi mwenyewe ndo wale wale. Nitaandika barua mimi naachana na mpenzi wangu.
Tutakuteka. Sikia.
Bwana, maana sasa hivi babu hali imekuwa mbaya.
Sikia sawa. Hivi karibuni bana mshikaji wako Hamo.
Yeah.
Tunafahamu jina lake ni Rajab, si ndio?
Naam, naam.
Ameonekana akiwa kwenye madhabahu akiombewa na mashehe mbalimbali na mashabiki mbalimbali, wamemind sana.
Ndio. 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 Ndio.
Kama brother Harmonize kwenda kusali kanisani, kwako wewe kwanza umeipokeaje?
Ah, bwana, kila mtu hii nchi huru bwana. Kwa kwenda kwenye madhabahu kuomba sawa. Sababu sikaenda kuomba Mungu bwana, mimi mwingilie mtu uhuru wake ya nini? Kama kaenda kuomba katika madhabahu it's okay, kaenda kuomba. Sikaenda kuomba Mungu. Mungu ni mmoja. Wakristo, Waislamu wanaamini Mungu huyo huyo mmoja. Kwa hiyo ni kawaida. Mbona sasa hivi tunapendana, mwanamke Mkristo, mwanaume Muislamu na mnazaa.
Kuna watu wamesema Harmonize amezidi kutafuta kiki sana.
Sasa kwenda kanisani na kutafuta kiki. Nani asijua?
Kwa sababu unakumbuka kuna kipindi Harmonize aliwahi kuzungumza maneno fulani hivi kuhusiana na Mungu, akawa amemfananisha na mwanamke. Mashehe na watu mbalimbali wakamsema sana, akaomba msamaha. This time pia kuna baadhi ya mashehe wamelalamika na wamemponda sana kwenda kusali wakati yeye dini yake ni ya Kiislamu.
Nasemaje watu wasimuingilie mtu uhuru wake? Tunaambiwa katika vitabu hiyo baba na mama ndio Mungu wa pili duniani, si ndio? Si ndio iko hivyo? Baba na mama ni Mungu wa pili duniani. Sababu wao ndio walokuleta duniani. Ndio Mungu wa